Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Sehemu yetu ya kwanza ya site tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa nyumba katika eneo lenye mwinuko, na tutaangalia eneo hilo limeweza kujengwa vipi kuweza kupata nyumba ya chini na nyumba ya juu. Lakini kikubwa tutakachokiangalia pale ni jinsi gani basi unaweza ukajenga nyumba hiyo katika ubora wa hali ya juu. Tutakuwa na Engineer Njau, sehemu yetu ya kwanza site atatuelezea vizuri kabisa. Kwenye fahari ya nyumba tupo kwenye finishing nzuri. Nyumba kama hii hapa tutaiongelea vizuri sana, tuone vitu gani vimefanyika kabla na sasa hivi kitu gani kimefanyika, nyumba imeweza kupendeza kwa kiwango hiki. Mambo yote hayo ni katika sehemu yetu ya fahari ya nyumba. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@tatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv, pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.tatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Karibu sana katika kipindi cha Ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tupo site, huku ni maeneo ya Bunju. Tumefika kuangalia ni jinsi gani ujenzi wa nyumba hii unajengwa na umejengwa katika eneo ambalo ni la mteremko. Kwa hiyo tutaka kujua kuhusiana na sifa ya kiwanja hiki na ni nyumba aina gani imeweza kupatikana katika eneo hili, changamoto za ujenzi zikoje, na kama na wewe unapitia changamoto kama hizi kwenye eneo lako, basi uweze kujua ni jinsi gani basi mtaalamu anaweza kukusaidia na wewe ukapata nyumba katika eneo ambalo unajenga sasa hivi. Pole na majukumu. Kwanza engineer, awali yoyote eneo hili ulivyofika, kabla ya kuanza kufanya setting ya jengo hapa, wewe mwenyewe ulipata taswira ya nyumba ya aina gani unaweza kujenga hapa?
Okay, nashukuru mtangazaji. Baada ya kufika hapa tuliona kwamba ili eneo lina slope kubwa sana au mteremko. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tukapata nyumba ambayo ina juu na chini. Na tukashauriana na tajiri yetu kwamba tuweze kufanya hivyo ili aweze kupata nyumba ya chini na ya juu kwa faida yake yenyewe, kwa sababu anaweza kaweka nyumba chini na juu, alafu chini ukawa na mpangaji na juu akawa na mpangaji.
Sasa katika kufanya setting ya nyumba hapa, ukijenga nyumba kama hii, tofauti yake ni nini na ukijenga nyumba ya kawaida?
Tofauti ya nyumba ya kawaida hii hapa na nyumba ya kawaida haziachani sana, isipokuwa hii kama hii faida yake ni kwamba unakuwa na nyumba mbili. Kama tungejenga nyumba kama hii isiwe na chini, ina maana eneo hilo la chini lote tunajaza kifusi. Kwa hiyo huyu mtu hapa kama nyumba yake atafanya biashara, maana yake kwamba atakuwa hana kipato zaidi ya hii ya juu.
Okay. Na ujenzi wake ukoje sasa? Tuambie hatua za kujenga nyumba kama hii mpaka kuweza kufikia kukamilika, lakini pia umeweza kudesign vipi kuhakikisha kwamba unapata usawa wa vyumba, ukubwa, madirisha kwa upande wa chini na juu?
Hii nyumba ya juu ina ramani yake. Nyumba ya juu ina ramani yake kama unavyocheki. Isipokuwa ya chini tulichofanya tulidesign wenyewe ili tuweze kupata nyumba huko chini yenye room mbili kwa mujibu wa kiwanja chetu, yenye room mbili na choo na sitting room na open kitchen ambavyo viko ndani kule, ukienda hapo utavikuta. Kwa changamoto ambazo zipo au unaweza kusema kwamba tulikutana nazo ni kiwanja kama kiwanja kilivyokuwa slope, walikuwa wamechimba mahandaki makubwa sana kwa ajili ya kutoa kifusi au kutoa kokoto. Ile eneo lilikuwa la kokoto, kuzalisha kokoto. Kwa hapa tulipo sasa hivi chini walikuwa wameenda kama mita 5 hivi. Kwa hiyo tulikuja tukachimba chini tukakuta tena ile eneo ambalo lilikuwa ndio lenyewe, tukaweza kuanza nyumba pale. Kwa msingi wa hii nyumba umeenda chini sana.
Na faida ya msingi kwenda chini ni nini?
Faida msingi kwenda chini, nyumba haikatiki ovyo ovyo. Ya kwanza hiyo. La pili ni kwamba unakuwa na uhakika hata kama itakuwa una mabadiliko yote yale, unaweza ukasogeza msingi unavyotaka wewe.
Na kwa upande wa hii nyumba hapa, hii sebule ni kubwa sana. Na umeweza kubalance vipi kati ya sebule na madirisha?
Na wewe cheki hii nyumba ramani yake ndio hivyo hivyo, wala haijapungua. Ukipewa upana wake utakuta ni huo kwenye ramani, urefu wake ndio hivyo, kwa haijapungua chochote kile. Balance yake madirisha unaona yako mawili upande wa mbele na mawili upande wa kushoto kule, kushoto kwangu, na hii dining unaona una mawili. Na haya yote hapo kwenye ramani ya hii nyumba.
Sasa kwenye swala zima la kubalance sasa, kwa sababu nyumba tunaiona ina eneo kubwa, umeweza kubalance vipi katika kuwezeka hii nyumba ili iweze kubalance?
Aha, hii nyumba kama unavyoiona hii nyumba mtangazaji, Hii nyumba ni open roof. Open roof yake hii ina sehemu tatu za kutoa maji. Ina sehemu tatu za kutoa maji. Yaani ina gata tatu. Ina gata ya kwanza upande wa mbele unapoona hapo, afu ina gata upande wa kushoto kwangu na ina gata upande wa nyuma upande wa jikoni. Sasa hizi tumebalance ziko tatu kwenye ramani, na hizi ni rahisi kwa sababu ukiweka gata moja ni kwamba unaweza ka overload hiyo gata na isiweze kupeleka maji inavyostahili. Kwa ndio maana hata kwenye ramani mchoraji alidesign gata ziwe tatu, ya mbele, ya kushoto na ya nyuma, ili kuipa nafasi. Lakini pia hizi nyumba zimekuwa zikisumbua watu wengi sana kwenye eneo la wakati mvua inaponyesha. Na hasa watu wengi waliojenga hizi nyumba zimekuwa zikiwasumbua wakati mvua inanyesha, zinavuja sana. Hilo limetokea, hilo nimepata hilo. Na kosa linalofanyika hapa ni kwenye eneo lile la gata na hata pembeni. Wakati tunapaua hizi nyumba tunachimba ule ukuta pembeni kwenye bati. Hiyo bati inaingia ndani. Ikishaingia ndani, ukija kuchapia utakuta unaizamisha ndani. Hata maji yakivuja yanakutana na ile bati limejaa ndani, kwa hiyo hawezi kuingia ndani. Ya kwanza. Ya pili, hizo gata zenyewe lazima ziwe refu. Ziwe na futi 1.5 height yake. Hata kama maji yatajaa, hata kama utakuwa na matakataka yamejaa, matakataka ya miti, ikiziba bado hayawezi kuvuka mfereji aje kwenye ukuta ndani.
Na kwenye upande wa sasa hivi huko kwenye stage hii ya wiring na mko katika upande wa kuanza kufanya setting ya umeme, ili mnalizingatia vipi katika nyumba hii?
Setting ya umeme. Kama nyumba kama hizi unavyocheki kama hivi, fundi umeme hana uwezo wa kupita kule kwenye roof atembee afanye wiring. Huwa kabla hatujafunika, tukishapiga kitu kinaitwa blundering, yani ukishapiga mbao kwa ajili ya ceiling board au kufunga zile gypsum, kabla ya hapo lazima fundi umeme akute amepitisha hizi bomba kama hizi na waya upite, ajua huku chini kama tulivyo hapa. Kwa anatumia jukwaa hapa, anasimamia hapa, anaweka waya, anaunganisha kabisa, kila kitu kinafanyika, ndio sisi tunakuja tunafunika. Kwa upana huu hauna uwezo wa fundi akapita huku. Nyumba ambazo fundi anaweza akapita ni zile ambazo zina mapaa yaliyokaa hivi. Hili hapa limekaa hivi, fundi hana uwezo wa kutambaa kule. Kwa hiyo fundi anachofanya ni kabla hatujafunika anahakikisha kwamba kila kitu amefanya, amemaliza.
Hapa chini sasa naona umekwisha kujaza kifusi. Kinachoendelea hapa ni nini? Ili kule ambako kumejengwa nyumba ya chini naona kule kumeshamwagwa zege. Kwa hapo mnaunganisha vipi?
Hapa ndio kazi ambayo inafuata sasa hivi tukishatoka hapa, na hii kazi inafanyika kesho. Ndio maana kokoto unaziona. Hapa tunachofanya tunamwaga zege la inchi 4. Ni standard tu ya kawaida inchi 4, ambapo itaungana moja moja na hiyo, alafu nyumba itapigwa plaster na hatimaye tunaweka rough floor, ndio nyumba inapigwa tiles. Zinaungana vizuri kabisa na hapa. Hapa kuna namna tunavyounganisha hapa. Wakati wa kupiga rough floor tunaweka waya. Tunaweka hizi waya za siku ya kashata. Tunaunganisha. Hata kama kutatokea ule ufa kidogo, ule unakutana na ule wa kwa floor huwezi kukuta imekatika hapo tulikounga. Kwa nini? Kwa sababu kuna ule waya tayari ambao tumeuweka wakati wa rough floor.
Okay. Na kingine ni kuhusiana na swala zima la hii nyumba ni ya paa ambalo lionekane. Kwa nje mmesimamisha nguzo za aina gani ili kuleta muonekano wa tofauti na nyumba ya kawaida?
Zile nguzo unazoziona zile ziko kama sio nguzo lakini ndio nguzo, ni urembo wa nguzo hizo ulivyo. Ziko mbili unavyoziona. Moja imekaa kama zimepoteana. Moja imekaa ikaangalia barabarani, nyingine imekaa ikaangalia kama zimepoteana. Ndio hivyo design ndio kwa imechorwa, na ikimaliziwa vizuri utaona jinsi itakavyopaka rangi itakavyopendeza. Ni kwa sababu hapo kuna miti miti sasa hivi unaweza usione vizuri, lakini zikimaliziwa vizuri zinakuwa vizuri sana.
Ushauri wako ni nini hasa kwenye ujenzi wa nyumba katika maeneo ambayo yana muonekano kama huu, au mtu akiwa na kiwanja kama hichi, je, ni faida au ni hasara kuwa na kiwanja ambacho kiko bondeni?
Kuwa na kiwanja chenye mteremko kama hiki ni faida kubwa sana wewe unayesikiliza. Kwani kwa sababu viwanja kama hivi una uwezo wa kujenga nyumba kama hii. Kiwanja ambacho kiko tambarare pia ni kizuri, isipokuwa hautapata nyumba kama hii. Otherwise kwamba ujenge gorofa kama gorofa. Lakini kiwanja kama hiki chenye slope ni kikubwa. Kwa ukipata nunua kwa bei yoyote unayotaka, hata kama watakupa bure, hata kama watakuambia ni hela kiasi gani, nunua. Fundi yupo atakushauri, atakujengea nyumba kama hii ambayo tumeiona mahali hapa.
Asante sana engineer.
Asante Mungu.
Karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante ndugu mtangazaji.
Asante sana.